Kukaribishe, niko Shining Star Heavenly Embassy, rafiki yangu unayeendelea kufuatilia mafundisho yetu. Ukianza kuona haya manne usiku, amka haraka uombe, maana umeshambuliwa. Amka haraka uombe, maana umeshambuliwa. Kuna wakati unalala lakini unapitia vita kubwa rohoni. Kuna wakati umejilaza kitandani unapata mashambulizi makubwa. Haya yamekuwa yakiwatokea watu wengi na wengi hawajui. Kumbuka, vita, silaha ya vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama ni kwenye ulimwengu wa roho, basi kuna vitu lazima uvijue mapema. Kwa hiyo ukiona haya usipuuze. Cha kwanza, unakabwa. Ulishawahi kuona kwenye ulimwengu wa roho umelala ndotoni au umelala unakabwa, unafumuka kwenye usingizi, umekabwa, unapumua kwa shida, au ndo unajaribu kutaka kulala, ghafla unakabwa. Hii inakuwa ni ishara Roho Mtakatifu anakupa taarifa ukaombe. Ina maana umeshambuliwa na roho chafu. Lakini mbili, unaota ndoto mbaya, unalishwa vitu au unafanyiwa vitendo. Kuna wengine wanaziniwa, wengine wanalishwa hata uchafu, wengine wanafanyishwa vitu vya ajabu. Kwa hiyo ni ishara kwamba sasa unashambuliwa. Kwa hiyo amka uombe, au anza kubadilisha maisha yako ya maombi, lakini ya kumkaribia Mungu zaidi. Lakini hofu kuu unapoamka. Ulishawahi kuona unaamka una hofu kuu, una hofu na wasiwasi, una amani? Hiyo ni ishara ya wazi kwamba unashambuliwa rohoni. Kwa hiyo ni kitu ambacho hutakiwi kupuuza, anza kubadilika. Lakini nne ni wanyama wanalia nje, labda unashangaa paka, wengine ndani ya nyumba, wengine nje ya nyumba, wengine wanasikia vitu hawavioni, vitu vinatembea, vitu vinatishia, vitu vinaonekana kwa siri, vinajifunua, vinapotea. Wengine unaweza ushangaa upo ndani, ghafla ni kama kinyesi kinadondoka, au ni vitu kama mafuta vinadondoka, au ni yani harufu mbaya inatokea. Ni vitu vya ajabu vinatokea wanadamu wengi. Ukiwa unaona haya, basi jua unashambuliwa. Ni roho chafu zipo kazini, kwa hiyo ni vizuri kuchukua hatua haraka. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.